Yule ambaye nilikuwa naye akaniona mimi kama mchawi fulani hivi. Yaani tangu nimpate, yaani anasema tangu niwe na yeye, yaani mambo yanatokea ajabu ajabu. Sasa siku hiyo nikamwambia mwanangu, hapa nitawagombanisha nyumbani. Yaani inaonekana mtaani kwanza washalishwa maneno kwamba eti mimi mchawi sijui nini. Nikamwambia hapa nitawagombanisha, naomba nirudi nyumbani ambayo ni kwetu sasa Kivule huko Silali. Naomba nirudi. Yeye akalizia akasema sawa, ile utaondoka kesho saizi usiku. Sawa. Siku hiyo sasa chakula yule mama mwenye nyumba yeye mwenyewe hakunipa. Sijui alilishwa maneno, sijui kutokana na kusikia maneno ya uchawi, hakunigea chakula kabisa, akaninyima. Ugomvi ukaendelea, ugomvi ulitokea pale pale, ugomvi bana mimi sasa mama huyo mwenye nyumba na mimi hapa. Ugomvi ukaendelea, sikumpigana naye yule mama, sikumwambia maneno machafu yoyote, yani yoyote sikumtolea yule mama, nilinyamaza kimya. Baada ya pale, kesho yake asubuhi mimi nikafunga safari nikaondoka. Sasa nilipofika pale Kitonga mnadani, nilikutana na shehe ambaye sio kama simjui, namjua vizuri. Nifika pale kwa pale piga story, piga story muda ili muda uende sasa ili niondoke nyumbani. Ghafla natumia message na jamaa yangu, yani jamaa yangu ambaye nimetoka kwao sasa hivi. Ambaye bwana umetoka nyumbani kwetu, yani anaonekana hasira, yani kapanda juu, yani anafoka. Bwana umeondoka nyumbani hapa ghafla umegombana na mama, kumbuka yeye muda huo alikuwa hayupo. Umegombana na mama na mama anaumwa hapa. Kumbuka akifa akitokea ile tatizo lile mimi sikuelewi. Sasa nikamwambia mamako mimi nimegombana naye saa ngapi na wewe ndio unarudi sasa hivi umepata taarifa kwa majirani una uhakika? Akasema yeye sikuelewi. Nikaona sasa mambo ataniletea zesheni. Nikaamua sasa ile laini ile niivunje. Nikaivunja ile laini simu nikamuuzia shehe pale pale nikamuuzia. Napiga hatua tatu mbele, ghafla kichwa kizunguzungu. Kichwa kile kizunguzungu. Nikaanguka chini pufu. Yule shehe akanichukua akanipeleka nyumbani kwake. Kwa usiku ule pale kote nikalala nyumbani kwake. Yaani jamaa alikuwa yani kwa zile hasira na yale maneno kwa anayoongea, maana anaonekana kazamilia kabisa. Alikuwa kazamilia kabisa. Nikakaa nyumbani kwa yule shehe, yule shehe baada ya kuingia ndani tu kwake, nyumbani kwake mwenyewe, lakini akanistopisha kwanza. Akamwambia usiku utalala nyumbani kwangu, lakini unaonekana una matatizo. Kwanza wewe dini gani, Muislamu, Mkristo? Nikamwambia Muislamu. Haya, wenyewe anakuambia katia udhu pale. Katia udhu kaingia ndani. Ndani nilivyoingia chumbani kwake sasa, kuna yani kama kwa mganga kule, unajua waganga madude dude yale mabuyu manini, ila yeye tofauti, yeye ni mganga wa vitabu sasa, tofauti na wale wa matunguli. Anakwambia mama anapenda sana kuniita mdogo wangu. Anakwambia mdogo wangu, yani una matatizo makubwa sana, yani makubwa. Vipi hujagombana na watu? Nikamwambia hapana. Unaishi na nani? Nikamdanganya bwana, mimi nimetokea mkoani. Maana yeye shehe nimejuana naye kutokana na nilipokuja huku uwanjani ya maligi yale ya mpira. Na yeye anakuja kucheza. Akamwambia bwana, mimi mganga wa vitabu, ile nitakusaidia. Kuna shehe wangu mkubwa nitamuita hapa atakusaidia. Ile tatizo uliokuwa nalo wewe hata tuje mashehe watatu hatutoliweza. Sasa alichokuwa ananiambia vile nilikuwa napuuzia, nikaona waganga wote ni yani mimi nilichokalili waganga wote ni wale wale. Kesho yake asubuhi ilipofika akaniambia bwana, usiondoke nyumbani mpaka nikufanyie dawa. Usiondoke huko kwenu. Kwanza hapo unataka kwenda unaenda wapi? Nikapiga mahesabu kweli hapa nikitaka niende nyumbani nauli napata wapi? Ngoja niendelee kukaa. Nikakaa pale, ilipofika saa 10 jioni nikaenda uwanjani. Japokuwa nilivyoenda sikujiwekea maximum kwamba jamaa nitamkuta tutapigana, kwa maana mimi nilienda sio kwa ajili ya kucheza mpira. Niende ili nimkute jamaa nimuombe msamaha bwana, nimwambie nini kilichotokea. Sasa nafika uwanjani. Nafika uwanjani sikumkuta kwanza mtu yoyote. Niwakuta tu wale wanakaa wanavuta bangi pale. Nilipofika pale anakuambia bwana Ismaili anakuta mwake jamaa kwa anaitwa Ismaili, japokuwa ni Mkristo. Anakuambia anakutafuta sana. Nikamwambia anakutafuta kivipi? Mamake ametoka kumzika leo. Alafu anasema wewe ndio umemuua. Sasa ile sikuelewa, yani nikasema jamaa kweli na yale maneno aliyoongea yote haya na akinikamata hapa hapa siponi. Nikaamua sasa nianze safari taratibu, nirudi sasa kwa yule shehe taratibu. Taratibu nikawa narudi nyumbani taratibu taratibu. Nilipofika kwa shehe, tukakaa naye chini, shehe akasema kuna shehe wangu nimempigia simu anakuja. Kweli akupita muda shehe akaja pale. Yaani tuseme alipofika ndani tu pale, Waganga anakwambia matatizo yake kijana yote nayajua yote, yani yote uliyopitia yote nayajua. Nikamwambia hebu yani bila kumwambia chochote, nikamwambia shehe, na wewe ni mganga? Akasema yeye ndio, ila akaongeza neno mbele la vitabu. Ila anakwambia akapewa makalma sijui ya majini kujua sijui majini nini. Akanielezea pale na mimi nikamuelezea shida sasa nilivyoanzia mpaka kutoka kukutana na blaza, nikamuelezea shida yote, yani ile yote. Anamwambia kijana, una bahati sana, yani una bahati. Na ungechelewa zaidi, yani leo ungechelewa, yani ungechelewa na mimi nisingefika. Sidhani hilo umebakisha wiki hizi, yani kuanzia sasa hivi tunavyoongea umebakisha wiki 3 ambayo ni siku 21. Ufanyaje? Nifanyaje ili ufariki? Sasa kwenye jambo mtu anakuambia ile na mtu kashakukumbuka hujamwambia kitu chochote na akasimulia mambo yako yote. Na mtu anakutabiria kabisa ya kufa. Hata kama mtu muamini inabidi muamini. Sasa ile joto la mwili sasa lile likaanza kuja sasa. Ilipofika saa 7 wao wanajiandaa ndio msikitini. Sasa mimi sasa kwa uoga ule wa kufa ule. Nikajiandaa na mimi kaenda nao msikitini. Tukaenda msikitini tukakaa pale saa 12 tukarudi. Akasema kesho yake asubuhi tutaanza tiba. Wakaanza tiba, tiba tukafanya. Kumbuka uko na wateja wengine walikuwa wanakuja. Kwa maana mimi yule shehe ambaye mgeni ndio ananifanyia tiba, afu yule shehe wa kawaida alikuwa anafanyia wengine. Tiba ikaendelea, tiba ikaendelea. Akamwambia umepitia kwa waganga wangapi? Nikamwambia nimemaliza waganga kibao tu. Na muda huo kumbuka kwa yule mchungaji nilienda, akaniambia nirudi tena na sikurudi. Kwa tulipofika pale akanambia bwana kijana, inahitajika kesho tukakufukie, yani tukakuzike. Sasa kwenye ile jambo kwanza mimi nikacheka kwanza, nikamwambia brother, hivi uko serious mimi nitakufa kweli? Akasema yeye uko niko serious. Na hapo tukikufanyia hiyo tiba kuna mambo mawili, ufe au upone. Na maana ni siku Yani siku yenyewe zishaisha, kwa maana yani siku zishaisha na hata hiyo tiba yenyewe sidhani kama ina nguvu.
Kama unafanyiwa operation.
Kwa maana hapa anakuambia hivi, hapo mwachie Mungu tu, hapo kwenda kuswali kila siku msikitini, kumuomba Mungu basi. Kwa maana tiba tunayofanya tunajaribu tu, sio kama itakutibu, ila tunajaribu. Kwa maana siku zilishakatika, umebakisha siku ambayo ni 21 ambayo ni wiki 3. Nikamwambia sawa. Kweli bwana, kile ikifika saa 2 nilikuwa najitahidi mwenyewe, hata kama wao wapo, naenda msikitini, unashika vitabu nasoma, kwa ushajua unataka kufa. Unamrudia Mungu. Sasa akaniambia atarudi wiki ambayo, sasa angalia hivyo kwa ajabu, anakwambia wiki imebakisha 3, afa anakwambia atarudi wiki ijayo. Nikazidi kuogopa. Sasa nikasema hapa niwapigie simu nyumbani, simu yenyewe nishauza, line sina, na sijakalili namba hata mmoja mtu wa nyumbani. Nikisema nirudi kwa sisa, na sisa alivyofiwa na mume wake akasafiri akaenda kwa wakwe zake Moro, kaondoka. Nikasema hapa ngoja niongee na shehe mwenyewe ambaye anaita mdogo wangu, nikaongea naye shehe, akamwambia hebu mpigie. Yaani kwa hapo nikawa mpole, yani muoga sana. Kumbe na muda huo, kumbuka kwa kipindi hiko yule jamaa ambaye mamake amefariki ananitafuta. Hajui hapa nilipo, yani hajui kwanza ni sehemu gani nilipo. Yaani ananitafuta, lakini kama nakwambia muda wote naye atanimaliza vile vile. Kweli bwana, yule shehe ambaye anasema atanisaidia akarudi, ambayo ni wiki inayokuja sasa, ambayo wiki iliyokuja akaja. Tukaelekea waganga, yaani wanapenda sehemu za makaburi sana. Tukaelekea makaburini. Fika makaburini pale akachimba shimo la size, sio la kaburi ile kubwa, akachimba la size tu. Shimo la size tu. Akasema sio refu sana, bali nafika shingoni. Na kwenye kunifikia hajanifikia hadi sio hadi kichwa. Wamefika yeye umefunika hadi mabega, ikabaki shingo tu, yani kichwa ndio kinaonekana.
Umefikiwa ukiwa umesimama hivi.
Yaani huku umepiga magoti, alafu umeelekea kibla. Umeelekea mbele, wenyewe wanakuambia sehemu ya kuswali. Nikapiga magoti pale, shimo la size tu, kwa hiyo wakanifukia, ni refu refu ile, sio sana, sio futi 6. Wakanifukia pale, wakaanza matambiko yao, tambiko tambiko, kusoma soma madua sijui, maana yule mganga mara shehe mara apandishe jini hili hili, nikaona wale wale, mimi nikaendelea naangalia kitakachotokea tu, maana wenyewe ashakwambia hawajui kama tiba itafanya kazi, na mimi mwenyewe nilikuwa nishakata tamaa. Nikakaa, nilipomaliza pale anakwambia bana, tunakuacha hapa, kesho tunakufuata vile vile.
Ukiwa umefukiwa hivyo hivyo.
Akasema, anakwambia Kesho tiba ndio tutakuja kuimaliza, kwa maana hapo tunamwachia Mungu. Kesho tunakuja kuimalizia tiba afu tunamwachia Mungu, ambayo siku hiyo nilikuwa siku Alhamisi, afu imebaki wiki moja. Ilikuwa siku ambayo nataka nifikie hapo ni siku Alhamisi, afu imebaki wiki moja. Nikakaa pale eh,
Gani? Ulikuwa wakati gani?
yaani ni bado mapema tu, ni saa 12 jioni hapo hapo, afu kesho ananifuata dada deki pale pale, mbwa wanakuja paka.
Ulale hapo.
Kesho asubuhi ilipofika tena alfajiri, haikuchukua hata kumekucha sana, wakaja pale wakanifukua, wakaniambia nende kujisafisha, nikaoga nikamaliza. Kwa sasa tumeingia ndani sasa, wamechukua manazi yao wanapasua sasa, wakaanza kunifanyia sasa tiba yenyewe, soma vitabu, soma Qur'ani, soma sana. Wakamwita shehe mwingine, unaweza amini sasa, huyo shehe aliyekuja kasoma kazimia, kainuka, kasoma, kazimia, na bado anakuwa sasa.
Lazimishwa na nini?
Yule shehe ndo anakwambia kijana, kitu ulichokuwa nacho wewe ni kikubwa sana, hata turuje mashauri wangapi atugie. Sasa mimi nikiangalia najiona kawaida, yaani siwezi nikafanya chochote, najiona kawaida. Anamwambia kijana, una kitu fulani, yani ukiongea neno baya lolote kumwambia mtu, kumwambia wewe kesho ufiki, na afiki kweli.
Yaani vibaya kwako ndio linalofika.
Eh, ndio maana nikasema, ndo nikakumbuka ile maneno ya nyuma, ndo nikakumbuka nikasema, aha, kumbe. Sasa hapa akampigia shehe mwingine ni mkubwa pia na yeye kidogo, anasema wanasema kidini dini kule, anajua dini sana, akaya ambaye sio mganga sasa eh, akaja pale wakasaidiana naye, soma sana, soma soma. Imefika mpaka mida ya saa 4 usiku, soma sana. Mimi mpaka naona wananichosha, nikamwa nilale, wao soma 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 soma. Siku hiyo wateja wale wastopisha kwa hamna kufanya kazi yoyote, soma. Alipomaliza anakwambia kijana, tiba sisi tumemaliza, yaani kwa uwezo wetu tuliotumia wote, yani wote ni hapo, wala hatutaji tulipata mia, ila kitakacho yani hizo siku zilizobaki ambayo ni wiki moja sasa hapo tunamwachia Mungu. Ah, nikasema hapa ishakuwa shida. Na muda huo huo ambao ni saa 4, jamaa yule ambaye alikuwa ananitafuta akamwambia kokote akiniona ataniua. Nahisi alikuwa kashapewa taarifa sehemu napokaa. Wamekuja watu wa mtaa wa kule ule wa pili wote, yani wote wamezunguka ile nyumba. Wakamwambia bwana, mtoeni huyo tumuue au tuchome nyumba moto. Na wamepanic, yani wamepanic na wapo serious kweli bwana. Shehe yule ambaye yule mwenyewe yule mwenye nyumba yake akatoka nje akaficha siri, akamwambia bwana, kijana humu hayupo. Mimi muda huo nishatoka, wananiambia nitoke, shehe akaniambia nitoke mlango wa nyuma. Nikatoka mlango wa nyuma nikakimbia, yani hapo siku, yani mpaka leo sikurudi pale, nikakimbia nikaondoka zangu, nikarudi sasa nyumbani sasa kwa mama sasa moja kwa moja, ambao ni kipande nikadandia dandia magari nikapaka nikafika nyumbani. Nilipofika pale nikasikilizia sasa, kumbuka sasa umebakisha hapo hizo siku sasa zimebaki kama tatu. Kumbuka wiki na wiki sawa ina siku saba. Alisema wiki moja imebaki kama siku tatu. Sasa nikawa nazunguka sasa namuuliza, bado nijiuliza mimi mwenyewe namuuliza mama, hakuna mtu ambaye ananidai. Na hakuna mtu ananidai mle nimlipe. Nipunguze madhambi yale. Sasa kwa nazunguka eti nawauliza washikaji wangu wa kule, wewe hamna mtu leo kumkosea. Mpaka wenyewe wanajiuliza kuna nini? Wao kama wao kukosea bwana nisameheni sasa. Sasa siku hiyo nikatoka mimi hapa na kuna mwanangu sana pale anaitwa Mansuri pale nyumbani pale. Tukaenda Clouds yani ya media hii. Tukaenda pale ni kufanya interview tu ya kawaida. Sasa kwenye kufanya interview nikashiriki sasa nikaingiza ndani na ile mada yangu ile. Sasa yani sasa ile sio mada ambayo niliwapitia, mada yangu ambayo kama eti kuna watu ambao namwakosea wanisamee. Nikarudi nyumbani sasa siku hiyo ambayo nimebakisha siku hizi mbili. Nikaenda kuna mganga ni wa kike sasa anaitwa Mama Subila. Ni wa vitabu pia. Nikaenda siku hiyo, yani siku nzima uweza mimi nimeweza waganga wanne siku nzima. Nimeenda pale kila mganga anaongea la kwake. Anakwambia bwana wewe una vitu vizito, si nyota yako imefifia ndio maana unakimbia sijui na nini. Mganga wa pili napoenda huyo huyo hivyo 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 hivyo. Sasa huyo wa mwisho ndo anaitwa Mama Subila.
Nikakaa naye pale siku nzima, akamwambia ndiyo kijana, una matatizo na uliyapitia ndio makubwa, ila huyo mganga aliyekutibia sio kama kakudanganya, siku zishaisha. Yani hapo tunabidi kuhesabu tu siku, yani masaa tu, yani siku zishaisha. Sasa leo mpaka leo imebaki siku mbili.
Uondoke duniani.
Nikaambia sasa hapo inatakiwa nifanyaje? Akakwambia unakumbuka kuna sharti ulipewa la mwisho kabisa, ulipewa sharti ambayo uchague mojawapo, umue mama yako au yani ufanye kitu cha mauaji ili wewe upone. Umue mama yako au kamchukue mtoto mchanga au mchukue msichana bikra yule ukamfukia kwenye shimo. Nakumbuka ulipewa masharti hayo. Nikakumbuka vizuri, mganga wa kwanza yule wa blaza alinigia sharti hili hapo, na sikuchagua hata moja, nilitekeleza ile la kumleta yule mtoto.
Ukachagua ukakataa yale
Yale mengine nikamwambia nakumbuka.
shoga sijui
Nakumbuka. Akasema ni sawa. Ni sawa, umekataa yale masharti, ila yale ungeyatimiza ungekuwa tajiri tu vizuri tu, sio kama wewe usingekuwa tajiri, ungekuwa tajiri, ila kafara yao ya kwanza ungekwambia labda ununue labda gari ile, labda gari ya abiria ile. Alafu anakuambia bwana, dereva utakayempa labda afu ufanyie kafara labda gari labda ipate ajali darajani au wote, hiyo ndio kafara ya kwanza. Sasa ukiangalia na wenyewe una utajiri wote, akwambia hivi unatakiwa sharti moja hapo ile aliyokugea yule kule ulitekeleze ili upone, siku zimebaki hizi. Sasa nikaona hapa nifanye nini? Nikarudi kwanza nyumbani, nikakaa nikafikiria, hakuna. Nikarudi kwa shule, kwa yule shehe sasa ambaye alinisaidia yule shehe. Yaani mpaka leo hii kwa kupona huku sijui sasa alinisaidia yule shehe au mama Subira au ile kafara ambayo niliotoa.
sababu umeenda
Nikafika kwa yule shehe, nimesikia bwana yule shehe wamemuua. Yaani wale watu wakubwa wananitafuta mimi waniue. Kwa kunisaidia mimi yule shehe wamemuua. Yaani wamechoma nyumba moto. Na
ukiwemo ndani
ambao ni siku zilizoondoka zile. Nikasikitika, nikasema sasa mwenyewe nikikaa hapa so wataniua. Nikabidi sasa nipande tena bajaji nirudi tena nyumbani. Kumbuka hapa imebaki siku hii moja. Siku hapo ndo naichezea, alafu ndo kesho yake ibaki siku moja. Nikamwambia sasa hapa, nikarudi kwa mama Subira, nikamwambia hapa nafanyaje? Akamwambia hapo uchague moja. Umuue mama yako au mtafute msichana bikra ukamfukie kwenye shimo akiwa mzima, ukamchimbia kaburi akiwa mzima. Nikapiga mahesabu. Mademu wale uko nao kwenye namba kwenye simu, hujui bikra yupi? Yaani pale uwezo kujua, yaani uwezo kujua. Nikamtumia mwanangu sana anaitwa Sele. Yaani wewe msela. Yaani unaambia kwanza akachukua spoko ile ya jicho ile ya usela wake akampiga hadi mama yake spoko ya jicho.
ile mama na kosa nini?
Usela tu yani usela.
Basi
Yaani bangi tu hizi kwa vurugana vurugana. Nikamtuma Sele bwana wewe. Sele anajua kwa yaani yeye mwimbaji pia, yeye pia ni msela, yeye anaimba bakola sasa wanaita singeli bakola. Nikamueleza mwanangu, sasa jamaa yule pale mwanangu sana, yule ndo mwanangu sana, yule ndo ana siri zangu nyingi. Kwa sababu ile kazi ya kwanza kabisa ile ya Bagamoyo kwa watuma akanichukulia yule mtoto mchanga, alimleta yeye. Nikamtuma anakwambia mwanangu na shida msichana yule. Mwanangu kafara tu bado hujazimaliza mwanangu, utoboe tu enjoy, yani yule ana matani matani mengi. Ili tu enjoy tu spend. Nikamwambia mwanangu na shida ya msichana yule, yani visichana vile labda kimemaliza la saba, yani visichana vile ushavijua. Nikamwambia, akasema yeye ndio. Nikamwambia poa. Niletee leo tafutie. Akaenda kuna shule moja ipo Msongola, ni shule ya Msongola. Akamleta pale, akamlisha sijui anajua mwenyewe amemleta akawa amezimia. Akawa amezimia yule kijana, yule msichana alipozinduka pale akawajielewa, tukamchukua yani bila kuuliza, yani bila kuuliza. Nikamtuma Sele akaenda kuchimba shimo. Na sio kama kaburini, nilikuwa kwenye mwembe tu wa kawaida. Tukachimba shimo bila kumshirikisha yule mganga mama Subira, sio nani. Tukachimba shimo, tukamdumbukiza, tukafukia. Katika dhambi kubwa ambayo ya kwanza kufanya katika yani maisha yangu mimi hapa. Hiyo.
yalikuwa ni maelekezo kwamba unatakiwa ufanye hivyo kwa mikono yako, ama upeleke kwa mganga afanye hivyo, ama maelekezo hayo yalikuwa ni
Yani maelekezo ambayo alitoa hata mama Subira na yule mganga. Yule mganga wa kwanza yule brother alikwambia ukamlete msichana bikra umfukie kwa mikono yako.
Huyu mama Subira wa pili.